Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Yesu kunitia mapenzi imani, tumai amani radhi hapa mbinguni. Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina nguvu na haki daima. Nimesogea maskani pako, unisafi kwa damu inayotiririka. Tuombe. Baba yetu Elohimu, Baba wa Bwana wetu Kristo Masihi, tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa rehema zako, huruma zako nyingi kwetu tulio viumbe wako tusiostahili hata kupata pumzi ya uhai. Ni rehema zako ndizo zinatuwezesha Mungu wetu tuendelee kupata uhai kutoka kwako. Baba, tunakusihi sana utupatie uzima wa milele ndani yetu. Tunakushukuru kwa siku hii tena tuweze kuitumia kukuabudu wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo mwana wako uliyemtuma kwetu. Tunaomba utujalie kujua neno lako. Tunaomba utujalie kuelewa neno lako litakaposomwa leo. Tunajiweka mikononi mwako tukikusihi utufundishe juu ya imani ya Yesu, tuweze kumjua, tuweze kukujua wewe, maana ulisema uzima ni kukujua wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na mwana wako uliyemtuma kwetu. Tujalie kila mmoja wetu kuwa na amani katika moyo wake, furaha na upendo. Tujalie kutakaswa, tujalie kukua kiroho. Baba, twakusihi malaika wako watakatifu watuhudumie, wawe nasi katika ibada tunapoendelea nayo. Tukuabudu wewe pamoja nao, tukuabudu wewe katika nyimbo, katika sifa, katika sadaka na katika neno lako. Twakuomba upokee ibada yetu, twakuomba uendelee kutufundisha kukuabudu katika roho na kweli. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amina.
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 Bwana ni mwema.
Mema lakini pia.
Ninapenda niwakaribishe wote mahali tulipo, walioko hapa karibu na walioko mbali. Bwana awabariki sana. Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kujifunza kwa pamoja neno la Mungu wetu. Leo tutajifunza katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, na kisha tutaelekea sehemu nyinginezo nyingi kadiri Bwana atakavyotujalia. Aya yetu kuu ni Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12 ndipo aya yetu kuu ilipo. Neno la Bwana linasema hapa, wote tumepata.
Ndiyo.
Wengine sijasikia sauti zenu, wote tumepata.
Ndiyo.
Ufunuo 14 aya ya 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Watakatifu. Mungu Yesu.
Wazishikao amri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu na nini?
Na Mungu Na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu. Kama kuna swali moja kubwa muhimu tunaloweza kuanza kuyaona majibu yake ni juu ya haya mambo makubwa mawili. La kwanza, amri za Mungu tunazifahamu?
Ndiyo.
Wapendwa, tunazifahamu amri za Mungu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, imani ya Yesu tunaifahamu? Sijasikia ndiyo hata moja. Imani ya Yesu tunaifahamu? Arusha wamesema ndiyo. Tunaomba maelezo juu ya imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni nini? Hiki ndicho ambacho Bwana akitujalia leo tutajifunza. Somo letu nasema imani ya Yesu. Imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ndilo somo letu tunaloanza kujifunza leo. Bwana atujalie tuweze kuliona somo hili na tuweze kulielewa vizuri.
Amina.
Imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Kwa sababu amri za Mungu, naona kuna kelele mahali fulani, lakini okay, shukrani. Hapa Arusha tuko salama, kelele hakuna. Bwana ni mwema, na wageni wetu, wageni wote karibuni sana.
Amina.
Amina.
Tunao wageni hapa, wageni watatu, mmoja tushamtambulisha Ethan, wageni wengine wawili wameingia, mmoja namfahamu anaitwa Tumaini, mgeni mwingine huyu anaitwa nani? Zuhura. Zuhura, karibu sana, karibu sana Zuhura. Basi somo letu nasema imani ya Yesu. Twende Waebrania 12 aya ya 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2.
Sema
Ndio
tukimtazama Yesu.
asante. Tukimtazama Yesu. Tunamtazama nani wapendwa? Yesu,
Tukimtazama Yesu.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Kwa hivyo tunapoanza kujifunza juu ya imani ya Yesu, hoja ni kwamba mwenye kuanzisha imani yetu na atakayeitimiza imani yetu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo imani ya Yesu ni imani inayotokana na yeye mwenyewe. Ndiye aliyetuanzishia na ndiye atakayeitimiliza, yaani atakayefikisha mwisho ni yeye aliyetuanzishia. Inaitwa imani ya Yesu kwa sababu yeye ndiye muasisi, mwanzilishi. Tuko pamoja wapendwa?
Ndiyo.
Kwa hiyo ni muhimu Kabla hatujaiona wazi kwamba hiyo imani ni nini, hiyo imani ya Yesu ni ipi, tumeshapewa kionjo, mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Katika mambo haya juu ya kuwepo kwa Yesu, kuwepo kwa Baba na kadhalika, ukisikia neno imani, kwanza nini maana ya neno imani katika uelewa wa kawaida? Nini maana ya imani? Na duniani tuna nyimbo nyingi tu, tuna imani na fulani, si ndio? Tuna imani na fulani. Nini maana ya neno imani? Nini maana ya neno imani? Hapana, sawa, lakini ni ngumu kidogo. Nini maana ya neno imani? Imani nafahamu ameanza ndugu yetu kukariri Waebrania 11 mstari wa kwanza kwamba imani ni kuwa na nini? Na hakika na mambo yatarajiwayo. Lakini ni wangapi walishaelewa maana ya imani kupitia aya hiyo? Unakuwaje na hakika mambo unayoyatarajia kwamba nini maneno imani? Sasa kuna imani ya Yesu, halafu kuna imani yetu. Na Waebrania 12 aya ya pili tumesoma mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye kuitimiliza ni nani? Ni Yesu. Bado utaiona hata hiyo imani yetu sharti iwe ni imani ya Yesu. Kwa hiyo ni kama vile umekopi, unakopi tu. Ni muhimu kuelewa maana ya neno imani. Tunaanza hivi: kabla ya imani kuja, kabla ya nini? Kabla hujapata imani, kabla hujapata imani kuna kinachotangulia ambacho ni nini?
Kusikia.
Kabla ya kusikia, kabla ya kusikia kuna tatizo. Sharti pawe na tatizo au pawe na jambo jema. Kuna tatizo ambalo ungependa litatuke, ndio wapendwa? Au kuna jambo jema ambalo ungependa ulipate. Kwa hivyo imani ni katika kinachotarajiwa ama kilichopo sasa kinakusudiwa kiondoke. Kwa hiyo bado ni matarajio kwamba una ugonjwa, unakusudia ugonjwa uondoke. Ni tatizo unakusudia litatuke. Kwamba una njaa, unakusudia upate chakula ule. Njaa unayo, ambacho huna ni chakula, unakitarajia. Sasa anapozungumza Waebrania 11:1 kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo, ndio maana tunasema imani huja ama inakuwepo baada ya kinachotarajiwa, kiwe ni kizuri au kibaya. Tunatarajia mwisho wa dunia utafika. Kwa wengine ni mwisho mbaya, kwa wengine ni jambo zuri mwisho wa dunia kufika. Ndivyo sivyo? Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Ndivyo.
Kuna wengine wanatarajia ya kwamba ukifika ni jambo zuri la heri kwao. Wengine wanatarajia ni jambo baya, maana litawaondoa katika amani, furaha, raha na mambo kama hayo. Narudi kusema imani ni kinachokusudiwa ambacho kwa sasa kinatarajiwa, kinasubiriwa.
Katika Ukristo wetu, kilichoanza kwetu hatimaye tuanze kujenga imani ni mgogoro wa dhambi na mauti. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kilichoingia kwetu ni mgogoro wa dhambi na nini? Na mauti. Mara baada ya wazazi wetu, labda nikuulizeni swali. Pale bustanini, kabla wazazi hawajala matunda ya mti uliokatazwa, walikuwa wana imani hawana imani? Walikuwa wana imani hawana imani? Hawakuwa na imani yoyote, hawakuwa na wanachokitarajia. Mgogoro ulipoingia wa wao kula matunda ya mti waliokatazwa, mauti ikaingia. Walitarajia nini kinakuja mbele yao? Kifo cha milele, watakufa. Ndio maana umekula matunda, anamwona hajafa, ila akajua huyu atakufa. Adamu akaamua naye achukue ale, wafe wote.
Wote.
Hiyo ndio ilikuwa imani yake, wacha nile tufe. Hiyo ndio imani, ndio anachokitarajia. Akala. Mara alipokula mabadiliko yakatokea. Nayo ni nini? Wakajiona wa uchi, kuonyesha ya kwamba muunganiko kati ya wao na Kristo umekatika. Muda si mrefu uzima wa muda nao utaisha, maana ule wa milele umetoweka, kifo kimeingia, wanacho tayari. Kwa hiyo wanatarajia muda wowote watakufa milele zote. Ndipo mwenye kuanzisha imani yetu. Imani sasa inakuja kuwa ya kupata uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kukawa na aliyeianzisha ambaye sasa ni nani? Ni Kristo Yesu mwenye kuanzisha. Alianzishaje? Tutaona mbeleni kama Bwana akitujalia siku zijazo kwamba kabla ya kumuumba mwanadamu alionekana akiasi. Yeye ndiye aliyeanzisha ya kwamba nitakwenda nimkomboe. Tu pamoja. Kabla Ellen White anaandika katika vitabu kwamba mwanadamu alionekana akifanyaje? Akiasi. Je, Mungu aache kumuumba kwa sababu ameona tayari huyo mwanadamu anaenda kumuumba ataasi? Aache kumuumba? Kristo akasema yeye atafanya nini? Ataenda amkomboe afe badala yake. Kwa hiyo ni mkombozi huyu. Ukombozi ulianzishwa na yeye. Imani yetu inajengwa kwake kwamba ndiye mwenye kutuokoa na hakuna mwingine tunayeweza kuokolewa pasipo yeye. Tuko pamoja wapendwa?
Ndiyo.
Nataka nimjue Yesu namba ngapi zaidi na zaidi? Namba 54, tujikumbushe tena wimbo huo. Namba 54, tuweze kujikumbusha, tuweze kumwimbia Bwana wimbo huo. Nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka Anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi
Zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake.
nimfahamu Yesu. Milele. Bwana ni mwema.
Na neno lake ni jema.
Kwa hivyo unapojifunza juu ya imani ya Yesu, jambo ambalo kwa wengi halijulikani sana ukilinganisha na amri za nani? Za Mungu.
La Mungu.
Zinajulikana. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine, ingawa wengi pia amri hiyo hawaijui. Wanaamini wa Mungu watatu, ingawa amri inasema mimi kwa maana ya mmoja. Amri ya pili inajulikana na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi, amri za Mungu ni yanayotokana na imani ya Yesu, na kipimo cha watakatifu ni wazishikao amri za nani? Za Mungu, na kuwa na nini? Imani ya Yesu. Imani ya Yesu ndiyo itakayokuwezesha kushika amri za Mungu. Imani ya Yesu ndicho cha kuanza nacho, na tumejifunza ya kwamba baada ya mauti kuingia, wokovu wetu unapatikana kwa Mwokozi, si mwingine bali ni Kristo Yesu. Huyu ndiye aliyeanzisha imani. Nini maana ya imani? Tumesema ni kile tunachokitarajia. Sasa tunatarajia nini tulio na mauti ndani yetu? Tunatarajia uzima wa milele. Mfano mzuri ni huu. Sikiliza huu mfano. Wengi tumewahi kuona maji mengi kama baharini ama ziwani ama mtoni, maji mengi. Watu huwa wanakufa wanapodumbukia katika kina kirefu cha maji. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa fikiria kwamba umekwenda ziwani. Baada ya kwenda ziwani, mfano ziwa Tanganyika ambalo kina chake ni kirefu sana. Ulipoingia ili uoge, kumbe kina ni kirefu, unajikuta maji ni marefu, huwezi ukasimama, umedumbukia.
Alafu kwa bahati nzuri ukakanyaga chini kwamba uruke juu, unaruka na hauoni popote pa kushika ama yeyote wa kukuokoa, humuoni. Imani yako saa hiyo ni ipi? Unapona, unakufa.
Unakufa.
Yaani unachokitarajia saa hiyo ni nini? Ni kifo. Hiyo ndio imani yako.
Kifo.
Imani yako saa hiyo ni kifo. Maana kina ni kirefu, maji ni mengi, hakuna mtu wa kukuokoa, hakuna hata jani wala mtu wa kushika ili usife. Kwa mantiki hiyo, imani ulionayo, unachokitarajia, neno imani ni unachokitarajia, ni kifo. Sasa ukakanyaga mara ya kwanza, ukaruka juu, hakuna mahali pa kushika. Unarudi tena kukanyaga, unaruka juu, hakuna mahali pa kushika. Kinachofuatia ni kuchoka. Unapochoka, ukienda ukanyage mara ya tatu, ukifanikiwa kwenda juu, ukienda chini kwamba ukanyage mara ya nne, kisha habari yako utaanza kunywa maji. Si ni kweli wapendwa? Ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Sasa kuna mahali ambapo wewe huwaoni, huoni yeyote. Kuna mahali kuna mtu anakutazama tangu ulipoingia kwenye yale maji, anakutazama tu, na yeye ni mtaalamu wa kupiga mbizi majini, ni mjuzi kweli kweli wa kuogelea, hata aweza kuingia huko chini ya maji hata kama kina ni kirefu. Yeye anaamini ya kwamba asipokwenda kukuokoa wewe utakufa. Kwa hivyo yeye anaamini asipoenda kukuokoa wewe unafanyaje? Unakufa, unapotea.
Utakufa.
Tazama hapa kuna imani mbili hapa. Huyu aliyeko juu ambako wewe humuoni wala hukujua kama kuna mtu, yeye imani yake ni kwamba bila yeye wewe unafanyaje?
Unapotea.
Unakufa, unapotea. Wewe humjui wala humuoni. Wewe saa hiyo imani yako unatarajia nini? Kifo. Sasa tusome aya ya 4 na ya 5 ya Yohana 15. Tuone katika huu mfano kuna ambaye amewahi kusema hilo, pasipo yeye hawa watu watakufa, watapotea. Yohana 15 aya ya 4 na ya 5 anasemaje?
Kaeni ndani yangu,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu,
kuweza kuzaa peke yake.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Isipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu, nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu,
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Kaeni ndani yangu,
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi
hamwezi kufanya neno.
ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hiyo ndiyo imani ya Yesu. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Pasipo Yesu hatuwezi mambo mangapi? Yote. Kwa hivyo ukiwa pale majini una imani yako ambayo ni kufa na kupotea. Yeye Yesu imani yake, pasipo yeye kwenda kukuokoa wewe unapotea. Hizi ni imani mbili tofauti au zinafanana?
Ni imani mbili zinafanana ama ziko tofauti? Mlioko mbali sijawasikia.
Tofauti.
Ni imani mbili tofauti. Sisi kama wanadamu tulianguka dhambini, sharti tuwe na imani, tunatarajia kifo, hakuna kufufuliwa, hakuna uzima wa milele. Hiyo ndo imani yako unayoanza nayo. Yesu Mwokozi wetu, imani yake, pasipo yeye sisi tunafanyaje? Tunapotea. Sasa Ufunuo 14 mstari wa 12 tulisoma ikisemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu.
Ya.
Imani ya Yesu ni ipi? Pasipo Yesu sisi tunapotea. Sasa turudi kwenye mfano wetu wa pale majini. Anaamua kutupa huko majoo yake ya ukuhani na ufalme, anayavua. Anavua na taji, anavua na kila kitu, anakuja majini, anaanguka pale ili akuokoe. Anapofika anakuambia hivi, ili uokoke, usizame, usipotee, nijue mimi. Unanijua kama nani? Nijue ni mwana wa mwenye uzima, mwenye uhai. Nimekuja kukuokoa. Aha. Kumbe nimepata Mwokozi. Ndipo imani yako nawe sasa iwe hivi, pasipo huyu mimi napotea. Bwana asifiwe.
Amina.
Imani yako ibadilike, badala ya kuamini kwamba unapotea, unakufa, sasa iwe imani ya yule aliyekuja ambaye ni Kristo Yesu. Uamini sawa na yeye kwamba pasipo huyu nitapotea. Imani iwe ninaokolewa kupitia nani? Kristo Yesu. Kwa hivyo matumaini ya kupata uzima yanarejea
Amina.
maadamu umempata Mwokozi. Imani inakuwa sio ya kwako ile ya mwanzo, unapata imani mpya, imani ya Yesu inayosema nimempata huyu na pasipo yeye nitafanyaje? Kwa kuwa yeye amekuja, nitaokolewa kupitia nani? Yeye. Soma Yohana 3:16. Yohana 3:16. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
mwanawe pekee,
ndiyo,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe na uzima. Kwa hiyo maelekezo atakayokupatia saa hiyo, nishike begani, wewe utamkanyaga begani? Wapendwa, tuko pamoja? Amefika Mwokozi akuokoe, anakuambia nishike begani, wewe unamkanyaga begani?
Ndio.
Unamshika wapi? Begani. Akikwambia usizungumze lolote, wewe unaanza kuimba na kupiga kelele? Hapana.
Hapana.
Akikwambia fumba macho, wewe unakodoa?
Hapana.
Hapana.
Ili kila mtu amwaminie. Kumwamini maana yake ni maelekezo atakayokupatia uyazingatie. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie.
Mungu alipenda ulimwengu amwaminie
Kitendo cha kumwamini kwa maelekezo atakayokupatia ndicho kuwa na imani ya Yesu. Kitendo hicho, tabia hiyo ni kuwa na imani ya nani? Kwa maelekezo atakayokupa, hayo ndiyo utekelezaji wa kuokolewa kwako kupitia imani yake yeye Yesu mwenyewe, imani ya Yesu.
ya Yesu.
Ikiwa utakataa maelekezo, ikiwa utakataa kumwamini, maana yake hutaokolewa, umeikosa imani ya nani? Ya Yesu. Katika maelekezo yoyote ya kupata jambo lolote, baba anapowaambia watoto lima hapa, weka mbegu mbili mbili, mtoto atavuna mazao kupitia imani yako wewe, endapo amefuata maelekezo unayompatia. Katika maisha ya ujana na kupita kuwa mtu mzima, mzazi unapomwelekeza mtoto usichelewe kurudi, usije nyumbani giza limeingia, usikubali kusimama na wavulana bila maana, acha kutazama simu za ovyo na mapicha ya ovyo ovyo kwenye simu. Mzazi una imani yako juu ya malezi na nidhamu na mtu bora aweje. Endapo mtoto atakuamini, akikusikiliza, atakuwa mtu bora kupitia imani yako. Asipokuamini, maana yake ana imani yake yeye mwenyewe inamuhusu yeye. Yaweza kuwa sahihi ama ovyo na akapotea. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 6, neno la Bwana semaje? Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 6,
Nasema,
ndiyo.
uwakumbushe haya, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo na mtumishi wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale.
Uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Mafundisho mazuri ni maelekezo katika kufikia wokovu tunaotarajia. Hautaokolewa kwa mafundisho yako binafsi, bali yale yatokayo kwa kinywa cha nani? Cha mwana wa Mungu. Kwa mfano, soma tena Yohana 3 mstari wa 17. Yohana 3:17.
Nasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uhukumiwe, bali ulimwengu ufanye nini? Uokolewe katika yeye. Hakuna mwokozi mwingine. Fundisho la utatu linakupendekezea mwokozi mwingine anaitwa Mungu Roho. Jiponye nafsi uokolewe.
Jiponye nafsi. Leo katika ibada yetu ya asubuhi, mtu wa Mungu mmoja akauliza swali, kwa nini watu hawabatizi kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Mmoja wetu akajibu jibu zuri sana kwamba kwa sababu kwa nini watu hawabatizwi kwa jina la Baba, Mwana na nini na Roho, akimaanisha tulioko hapa. Mmoja wetu akajibu kwa sababu Baba na Roho hawajawahi kubatizwa, ndiyo maana hakuna ubatizo wa namna hiyo. Ubatizo ni kwa jina la nani? La Yesu, maana yeye ndiye aliyebatizwa. Bwana asifiwe sana. Nilipenda majibu hayo, yana mantiki kubwa sana. Kwa lugha kwamba yeye ndiye aliyepitia mauti, yeye ndiye mwokozi wetu. Hatuwezi kuokolewa kupitia ambaye hajatumwa na baba yake. Haya mafundisho ndiyo tuliyojifunza, ndiyo yaliyotuhekimisha, ndiyo yanayotuletea wokovu. Kwa mujibu wa Timotheo wa pili 3:15, Timotheo wa pili 3:15, neno la Bwana linasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Imani iko kwa nani? Yeye ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiliza. Alianzisha tumaini letu kwamba tunaweza kuokolewa tusipate mauti ya milele. Hapa katikati ni sisi sasa wenye kupokea hiyo imani, mafundisho, maelekezo, hatimaye mwisho ndiye mwenye kutimiliza, yaani ndiye mwenye kutuokoa. Nataka imani, imani imara ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida isiyo dumu. Namba 79. Huzuni taabu, lakini katika saa ya matata mwamini Mungu, umwamini Mungu. Bwana ni mwema. Sasa kumbuka huu mfano wa Petro kutembea juu ya maji. Kulikuwa na Kristo aliyekuwa akitembea. Petro anamuuliza, Bwana ni wewe? Akasema, ndiyo ni mimi. Kama ni wewe niruhusu nifanyeje? Nikufuate. Neno la Bwana nasema mara alipouona upepo, alipouona nini?
Upepo.
Akaanza kuzama. Akaanza kuzama alipouona upepo. Ameona taabu, akaanza kuzama. Wengi tumemkiri Kristo, tumekubali kumfuata. Mara tunapoona upepo tunafanya nini? Tunazama. Yesu alimuulizaje Petro? Alimuuliza swali gani? Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Saba. Sasa.
Leo katika maisha Tunakutana na maupepo yanayotukinga. Kristo yuko ng'ambo ya pili, sisi tuko upande huu, hapa katikati kuna upepo. Kama tuna imani ya Yesu, maana yake tuamini tutaokolewa kupitia nani? Kristo Yesu, licha ya jambo lolote. Imani hiyo ndiyo Yesu anayotutazamia tuwe nayo, licha ya maupepo tunaweza kuyaona. Tuimbe ubeti wa tatu katika namba 79, utafakari kisa cha Petro na hoja ya imani ya Yesu. Imani inayong'aa katika tufani, isiyoogopa giza wala shida, njaa na hatari, njaa na hatari. Ikiwa Kristo Yesu angeogopa misumari na msalaba na mijeredi na miiba katika taji ya bandia, wokovu wetu ungekamilishwa?
Hapana.
Na kwa kweli shida ilikuwa ni nzito, kwa maana dhambi inalemea. Utakumbuka akiwa Getsemani akiomba, alitokwa na jasho la nini? La damu.
Damu.
Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje?
Niepuke.
Hata nasi twaweza kukutana na hali kama hizo kwa ajili ya Kristo. Hebu tusome katika Yohana 15 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yohana 15 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Anasema mimi, Yohana 16, Yohana 16 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndiyo, maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa.
Watawatenga
Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapo dhania kila mtu awauae
na dhania kuwa anamtolea Mungu
ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda
hayo sababu hawakumjua.
kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Kuwa na imani ya Yesu ni kufikia daraja ya kuamini ya kwamba huyu ambaye alipata tabu kwa ajili yangu hata akaomba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, imani yake nitakabiliana na hali kama hiyo pia. Na ndio maana nasema hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Watakuchukia watu kwa sababu ya imani yako, watakunenea maneno mabaya hata kiasi cha kujiuliza, nimepotea katika imani? Ninachoamini ni sahihi ama ni uongo? Ukiwa na imani ya Yesu hautakubali kusalimu amri kama ambavyo yeye hakukubali. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani ya Yesu utasimama imara kama yeye alivyosimama imara. Yeye ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiliza imani yetu, kwa maana hatimaye tutapata wokovu kupitia yeye na sio kupitia mwingine asiye yeye. Aliyemtuma, aliyemtoa aje kwetu ni Baba yake. Sisi tukiwa na imani yake iliyo thabiti ya kwamba wokovu haupatikani kwa mwingine awaye yote isipokuwa kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Tukimwamini yeye, tukiamini maelekezo anayotupatia, tutaokolewa. Tukiamini maelekezo anayotupatia wanadamu wengine kwamba iko njia, Hiyo njia ya kuokolewa si Kristo, bali ni Mungu Roho. Mungu Roho ana chaki katika Ufunuo 14 mstari wa 12, aya tuliyoisoma, aya ya msingi. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao nini?
Watakatifu
Amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu.
na imani
Huyo mwingine ana nini cha kwake hapo? Kitajwe ya kwamba ni hiki hapa, ni kipi? Hana cha kufuata, hana cha kuamini, hana cha kushika. Ndiyo maana tunapohitimisha somo letu katika Yohana 14 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema,
msifadhaike
msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
mwenu.
Kwa hivyo imani yetu, kwa kuwa tunamwamini Mungu, tumwamini na nani? Na Kristo Yesu Bwana wetu. Hatuna mwingine wa kumwamini. Basi tusimame na kuimba wimbo namba 123. Yesu kwa imani na kutumaini,